Kwanza napenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha na kufanya kila jitihada kuhakikisha kwamba sasa daraja hili la Selander Bridge au Tanzanite limekamilika kwa 100%. Sisi kama Wizara ya Ujenzi pamoja na TANROADS na Watanzania wote tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya na kufanya kila analoliweza kuhakikisha kwamba Tanzania inafunguka kwenye sekta ya miundombinu ili wananchi waweze kufanya kazi zao kwa uchumi na nchi yetu iweze kukua kwa uchumi kwa 100%. Ndugu zangu, daraja hili ni muhimu sana kwa sababu ukiangalia flow ya magari ukipita saa 12 saa ngapi jioni kwenye ile daraja la kule, kwa kweli inakuwa ni shida kwa kubwa. Watu wanatumia pale karibuni saa 1. Lakini sasa kwa kufunguliwa daraja hili tunaamini kwamba flow ya magari itagawika, wengine watapita daraja lile na wengi watapita daraja hili na kusababisha watu waweze kufika nyumbani kwa urahisi. Na vile vile asubuhi wakati watu wanakwenda kazini, daraja hili litawezesha wananchi kuingia maofisini mapema zaidi na wataweza kufanya majukumu yao kwa vizuri zaidi kuliko hapo zamani. Zamani mtu pengine kutoka Mbezi Beach kuja mjini anatumia takriban saa 1 lakini naamini baada ya daraja hili sasa hivi kufunguliwa atatumia watu pengine dakika 30, dakika 40 au wengine hata dakika 25 atakuwa amefika maofisini. Nategemea wakati gani mtu anakwenda kwenye shughuli zake ama shughuli za kiofisi. Daraja limekamilika. Sasa kazi kubwa iliyoko ni kulitunza. Kama tunavyoambiwa, daraja hili limegharimu takriban bilioni 243. Ni pesa nyingi sana. Sisi kama Wizara ya Ujenzi, naomba niwahakikishie Watanzania kwamba tunalitunza. Kama daraja hili limesanifiwa liishi miaka 100, litaishi miaka 120 ama miaka 130. Kama alivyosema, tafunguliwa Jumanne asubuhi saa 12. Na daraja hili halitokuwa na malipo. Hii daraja hili litakuwa bure kama madaraja mengine, na wananchi watapita masaa 24 kwa siku. Kuanzia saa 12 asubuhi tarehe mosi Februari, siku ya Jumanne, kila Mtanzania anayepita kwa miguu, anayepita kwa pikipiki, anayekwenda na gari anapita hapa bila malipo yoyote. Na ufunguzi rasmi wa daraja hili tutaufanya hapo baadaye, tutamwalika Mheshimiwa Rais na yeye atafanya ufunguzi rasmi, lakini Jumanne tutaruhusu wananchi waweze kupita, waweze kutumia daraja hili.